Sasa tunaelekea Mombasa ambapo zoezi la usajili wa makurutu 5,000 wa idara ya polisi linatazamiwa kufanyika kote nchini kuanzia tarehe 24 mwezi huu wa tatu. Wizara ya Usalama inalenga kuwasajili pia washauri nasaha katika kila kituo cha polisi. Aidha, tayari idara ya polisi imeanza kutoa mafunzo kwa wanaotaka kujiunga na kikosi cha usalama kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki sasa anatuarifu zaidi kuhusiana na shughuli hii nzima tu. Mtalaki, kama unatusikia.
Sana Nimrod. Naam, Nimrod, nakusikia kando na hayo masuala ya kikosi cha usalama ni kwamba hapa nilipo ni katika maeneo ya Wizara ya Afya katika kaunti hii ya Mombasa, ambapo hii leo tungependa kuzungumza mengi kuhusiana na masuala ya chanjo la COVID-19, ikizingatiwa kwamba ni siku chache tu baada ya serikali kupitia wizara kuu kuweza kubadilisha baadhi ya masharti kuweza kulegeza, na kuna utofauti ambao umeweza kupatikana katika kaunti hii ya Mombasa. Niweze kumjumuisha mmoja wa maafisa katika kaunti hii ya Mombasa, labda tueleze, songa hapa karibu, alafu tueleze hali iko vipi hususan katika masuala ya chanjo.
Asante sana Mtalaki. Kupitia ile tangazo lilifanywa last week on Friday, tumepata changamoto hapa na pale. Kwanza wale ambao walikuwa wamefanya booking ya vaccination wamefanya cancel, wali cancel. Wale ambao wanaenda kule mtaani kufanya vaccination wanatembea kule mtaani, tumekuwa na wale ambao wanatembea mchana na wale ambao wanatembea usiku. Wanapotembea kule mtaani wanaambiwa kuwa waziri alitangaza kuwa corona imeisha Kenya. Kwa hivyo tumepata changamoto kubwa sana. Maafisa wetu wakienda round wakifanya chanjo, na as Mombasa County bado tuko nyuma because we are at 29% of the target tulipewa. Kwa hivyo tunahimiza raia, tafadhali, chanjo ni corona haijaisha. Japo waziri alitangaza kuwa wametoa some of the measures ambazo zilikuwa zimewekwa za corona, haimaanishi kuwa corona imeisha. Wananchi walichukulia tofauti na walielewa vitofauti, na ndio sababu tume reach out to the media team at least watusaidie, tuongee na watu wetu wa Mombasa kuwa corona haijaisha, chanjo bado iko na ni muhimu sana kwa kila mtu apate kuchanjwa. Na watu wetu wanatembea mtaani, tafadhali wasikize. Tumepata kukaa chini kama stakeholders wote wa Mombasa County, sisi na Stawisha na other partners ambazo wanatusupport kwa hii nini ya chanjo. And we are moving out, tumechange strategy manake awali waziri wa afya alipofanya tangazo demand ilikuwa created, lakini saa hizi baada ya last week Friday tena demand imepungua. So the strategy yenye tuna change saa hizi, tunaenda ku create demand. We are doing a lot of sensitization kupitia community, na tunaenda kukuwa na mkutano pia na all the media houses at least kupata kuwa sensitize on corona. So tunashukuru sana media team for the support that we are getting from you, but we are really emphasizing to watu wetu wa Mombasa kuwa corona haijaisha, tafadhali pata chanjo.
Kuanzia Ijumaa hadi sasa, labda ni watu wangapi mmewapa chanjo?
Kutoka Ijumaa hadi leo tumechanja watu 5,088,009. Hiyo ni kidogo sana. In normal circumstances huwa tunafanya chanjo more than 10,000 within that span. Kwa hivyo imepungua vilivyo. Na ukiangalia kwa our facilities mahali sasa standing points, unajua kuna zile outreach services ambazo zinatupatia numbers, lakini ukienda kwa facilities unapata kuwa ina facility wanachanja watu 10, watu 20, which is very low compared to zile chanjo tulikuwa tunapeana awali. Kwa hivyo kama kuna outreach services, namba zetu zinaenda chini. So we are changing strategy, we are creating demand kwa community, tunaingia mtaani na tunahimiza watu wetu, tafadhali pateni chanjo.
Alafu pia kuna taarifa kwamba huenda baadhi ya chanjo zimeharibika, msimamo ni upi?
Kulikuwa na zile chanjo ambazo zilipeanwa nyingi sana some time back, na unajua some of them ni short life chanjo. Kwa hivyo kwa sasa hatuna chanjo yote imeharibika. Zile ambazo kidogo muda wao ulipita zilikuwa chanjo za AstraZeneca na zilirudishwa kule Nairobi. Hatuna chanjo yote ambayo imeharibika Mombasa County kwa sasa.
Asante sana. Naam, ni mkuu wa afya katika kaunti hii ya Mombasa akisema nasi kuhusiana na masuala haya ya COVID-19 na akisema kwamba Wakenya au wakazi wa kaunti Mombasa wamepungua kuweza kujifikisha katika sehemu zitaweza kupokea chanjo, na kuu zaidi ni kutokana na ile tangazo kwamba masharti yamelegezwa na kwa sasa unaweza kutembea bila ya kuvaa maski.